Sauti. Kwa unapoombea masikio yako ya rohoni, unatengeneza, unarudisha hali ya Mungu kusema na wewe, unarudisha ufahamu. Hata kama kuna mahali ni adui alikupotosha, shetani huwa hawezi kumpotosha mtu pakubwa sana, padogo tu. Ndio maana shetani anaweza akaongea maneno 7 ya ukweli afu 8, moja tu la uongo, na hilo la uongo ndio lenye nguvu. Wako watu kwa kweli, mimi wanazungumza na watu wengi sana, najifunza vitu vingi sana. Kuna mwingine juzi juzi ni kaka ananiambia, mimi nimeshaambiwa natakiwa nitoke hili eneo niende wilaya fulani, maana nikiwa kwenye hiyo wilaya ndipo ambako nitampata mke wangu. Nimeambiwa hajaokoka. Hapo hapo nilikuwa na mashaka, akifika kule akae huko ndiko atampata mke wake na hajaokoka, atakiwa amoe hivyo hivyo. Mungu hawezi kusema kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli Mungu anaweza kuelekeza eneo, huo ndio ukweli. Hata Ibrahimu aliambiwa aondoke, alisikia sauti, ondoka Uru ya Ukalidayo uende Harani, uende kule ambako nitakuonyesha. Maanake Mungu alikuwa ameandaa baraka kule. Mungu anaweza akasema kabisa, lakini Mungu ni mtakatifu, hawezi kuleta kitu ambacho ni kichafu. Sasa hapo ndo kujifunza kanuni ya Mungu. Sasa ngoja tuangalie kwa ufupi baadhi ya mambo yanayoweza kutokea au baadhi ya mambo ambayo unaweza ukayapata kupitia masikio ya rohoni. Baadhi ya mambo yanayoweza kumpata mtu kupitia masikio ya rohoni. Kama unaandika, hizi ni pointi tu, tazisema kwa ufupi. Namba 1, masikio ya rohoni kusikia vizuri. Kuna mtu masikio yake ya rohoni yanasikia vizuri. Kuna mtu masikio yake ya rohoni yanasikia vizuri. Hata kabla sijasoma maandiko niliyokusudia, ngoja nikupe mifano miwili unaoifahamu. Katika sura ya 3 ya kitabu cha Samueli, unaweza ukasoma kuanzia mstari wa 4 hadi wa 8. Samueli alisikia sauti ya Mungu. Alipoisikia sauti, kwa sababu Biblia inasema neno la Bwana lilikuwa lijafunuliwa kwa Samueli. Samueli akaenda kwa mchungaji wake aliyekuwa anaitwa Eli, akamwambia. Mchungaji akasema, mbona mimi sijakuita? Rudi kalale. Akaenda kulala tena. Mara ya pili Mungu akamuita Samueli kwa sauti. Samueli alikuwa na masikio ya rohoni, ila alikuwa hajui kupambanua. Alipomwita Samueli huyo akaondoka tena akaenda kumuuliza Eli. Eli akasema atakuwa ni Mungu anamuita Samueli. Akampa maelekezo sasa kwamba atakapokuita tena sema mimi mtumwa wako niko hapa ninasikia. Na kweli Mungu akasema na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema alikuwa analala kwenye hekalu. Inawezekana kwenye lile hekalu kulikuwa na watu wengi. Inawezekana kwenye lile hekalu walikuwa watu wengi, lakini yeye alisikia sauti. Kama unasoma kitabu cha Ufunuo kuanzia tu sura ile ya kwanza ya Ufunuo, unaweza ukasoma mstari wa 9 hadi wa 11. Hii ngoja nisome uone vile ambavyo Mungu huwa anataka azungumze na wewe usikie. Kwa nini Mungu anapozungumza mengi huwa unayadharau? Ni kwa sababu huelewi au hujasikia. Ufunuo sura ile ya kwanza, ngoja nisome mstari huu wa 9 hadi wa 11. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 11, Biblia inasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa 7. Nikaisikia sauti ya Bwana. Anasema nilikuwa katika roho. Mtu kuwa katika roho maana yake yuko katika uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Inawezekana alikuwa anamshukuru Mungu, inawezekana alikuwa anaomba, inawezekana alikuwa ametulia tu, yuko kwenye utulivu, akaisikia sauti ya Mungu inamwambia, haya ambayo nataka nikuonyeshe sasa kupitia macho yako ya rohoni, yaandike kwenye kitabu, uyapeleke kwa makanisa 7. Na ndivyo Yohana alivyofanya, lakini alisikia. Sasa wewe uliposikia sauti ya Mungu ulifanya nini? Samueli alimwambia Bwana, niko hapa, maana yake ninasubiri unieleze unachotaka Mungu nieleze. Yohana aliposikia aliandika kile ambacho Mungu alisema na yeye. Hata Leo tunacho kitabu hiki cha Ufunuo, kinazungumza mambo yote yaliyokuwa yamesalia, mambo yote ya wakati ujao, mambo yote ya mwisho kabisa, hadi mambo ya mbingu mpya, ndio kitabu kinachofunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Aliambiwa katika hiyo Ufunuo 1:19, andika mambo uliyoyaona, yaliyoko na yatakayokuja baada ya hayo. Manake Ufunuo, kama wewe unasoma kitabu cha Ufunuo, kimebeba mambo ya aina tatu yako Ufunuo 1 mstari wa 19. Yaani huo ndio ufunguo wa kitabu cha Ufunuo, kwamba ni mambo yaliyopo, ni mambo yanayokuja baada ya hayo, ni mambo yanayokuja baada ya hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anaposema na wewe, wewe huo unasikia, kwa sababu masikio kazi yake ni kusikia. Inawezekana Mungu kuna vitu anakusemesha kila mara, kila mara, kila mara. Wakati mwingine unasikia lakini huzingatii. Nikuombe, kama ni Mungu amesema na wewe, umethibitisha ni yeye, fanyia kazi hicho alichosema na wewe. Mathayo 13:16, kwamba masikio ya rohoni yanayosikia. Hizi ni pointi. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye masikio yake ya rohoni yanasikia. Mathayo 13:16, neno la Mungu linasema, lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kumbe wako watu ambao Yesu anawaita heri, kwamba masikio yao ya rohoni yanasikia na macho yao yanaona. Kuna mtu unaweza ukamhubiria sana hata akuelewi. Unaweza ukamwambia juu ya ubaya wa jehanamu wala haelewi, kwa sababu masikio yake ya rohoni hayasikii. Yakisikia ya mwili haya yanaishia hapa, akikata kona ya pili amesahau. Kama alikuwa anaenda kulewa anaondoka anaenda kulewa. Kama alikuwa anaenda kuzini anaenda kuzini. Sasa masikio yako ya rohoni hakikisha yanasikia kilicho cha Mungu. Point ya pili, kuwa na masikio ya rohoni ambayo hayasikii. Ndio maana tumekuja kwenye ibada hii kwa umoja wetu huu, kwa wingi wetu huu, tukaombe. Kuna mtu ana macho, ana masikio ya rohoni lakini hayasikii. Ana masikio ya rohoni lakini hayasikii. Hebu angalia Marko 8:18. Marko 8:18. Marko 8:18, neno la Mungu linasema, mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii wala hamkumbuki. Sasa ni nani anayezungumzwa? Ni mwanadamu. Wako watu wana masikio ila hawasikii. Kama wana masikio hawasikii, maana yake wamefungwa masikio yao ya rohoni. Ndio maana ya tu.
Basi wawe wengine kuombea.
Kuna mtu anaweza, yani mwaka kabla haujaanza anajua matukio yote ya mwaka mzima alisikia. Kwa nini usiwe wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, Mungu amekuwa Mungu wa mtu tu fulani? Kuna watu wanafahamu majira ya vitu mbalimbali. Kwa nini usiwe wewe? Kuna watu wanafahamu vitu vingi kwa sababu Mungu amesema na wao. Mungu amewashirikisha watoto wake. Kwa nini usiwe wewe? Wakati mwingine masikio yako yamefumbwa, ombea yafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia 5:21. Naweza nisisome hii, lakini ni kitu kile kile kinachozungumza habari masikio ambayo hayasikii. Sasa kuna mtu anaweza kuwa na masikio ila hasikii. Mfano wake ni kama kiziwi. Kiziwi, jamani, kiziwi hana sikio, si analo? Mbona ukimuita hasikii? Ushe kujiuliza swali kama hilo, kwamba sikio analo ila ukimuita hasikii. Kwa sababu gani? Limezibwa kwenye ulimwengu wa roho, limefungwa kiroho. Inawezekana ni kifungo cha kichawi, inawezekana ni hila za shetani, lakini wapo wachache ni Mungu aliamua wawe vile tu ili Mungu atwae utukufu. Sasa masikio yako ya rohoni yanasikia? Hilo ndo swali la kujiuliza. Wakati wa neno unajiuliza, je, masikio yangu ya rohoni yanasikia kilicho cha Mungu? Au huwa yanasikia tu wachawi wananiita usiku, mara umekabwa, mara si kitu gani? Kuna watu ni siri zao tu, lakini ukuta anahangaika usiku. Akilala kidogo anajua leo ngoja nilale mapema kwa sababu kesho nina haraka. Ndio siku hiyo usingizi hauji kabisa. Kwamba kesho nawahi kazini mapema, kesho nawahi si safari mapema, ngoja nilale saa 2 kabisa.
Anadhani analala saa 2, hiyo ndio siku usingizi hauji. Saa 5 kuna kachawi kanamuita. Na ulimwengu wa roho wa giza huwa wanatumia hadi wanyama. Mara umesikia paka, paka, paka gani mwenye bezi? Yaani kama jamaa sauti ya 4 anasema huyu kwamba paka gani sauti kama ya mtu? Yaani ni mtu anaita. Sasa masikio yako ya rohoni kama hayasikii, tunayaombea leo yasikie. Kitu kingine juu ya masikio, kuna watu wana masikio ila yamefumbwa. Kuna watu wana masikio ya rohoni ila yamefumbwa. Ni mfano wake ni kama mtu unamuona sikio ukilitazama lipo lakini hasikii. Kuna watu wana masikio ya rohoni ila yamefumbwa. Zaburi ya 40 mstari wa 6, andiko linazungumza vitu vingi, lakini kimoja wapo linagusia habari za sikio. Zaburi 40 na ule mstari wa 6, Biblia inasema, zabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua. Anaposema masikio yangu umeyazibua, maana yake alikuwa amezibwa. Sasa kwenye maombi yako kama unaandika, hiyo ndio point ya kuombea, kwamba masikio yangu ya rohoni mahali popote alipozibwa, kwa jina la Yesu yazibuliwe leo, na utatoka yamezibuliwa. Lakini pia kwa nini Yesu alisema ombeni lolote? Maanake kuna vitu vingine ukipata elimu na akili unaomba na Mungu anatenda vile vile. Unaweza ukaombea masikio yako ya rohoni leo ukaweka mpaka kwamba kuanzia leo masikio yangu sitaki kusikia sauti ya jini, sauti ya mapepo, sauti ya mchawi. Wako watu wana mara nyingi sana wanasikia mapepo, mapepo yanazungumza, mapepo yanazungumza. Wanasikia mapepo yanazungumza ndani yao. Hata kama mtu yuko jirani anazungumza juu. Sababu sauti kama sauti ya kiroho unaweza ukaisikia kutokea ndani, unaweza ukasikia kutokea nje, unaweza ukaisikia kutokea mbali. Sasa wako watu kila siku wanasemeshwa tu na mapepo, wao hawajui. Unaweza ukaweka mpaka kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna watu hawana sikio kabisa la kiroho. Yaani maana yake kama ni adui alishaharibu au alishaondoa kabisa. Ndio maana kuna maandiko mengi sana nilikuwa nayasoma leo yanasema tu neno hili, mwenye sikio na asikie. Sasa kama ni mwenye sikio na asikie, maana yake kuna mtu mwingine hana sikio ndio maana asikii. Mwenye sikio na asikie. Nimekagua kwenye Biblia nimeona maandiko kama 8. Yanasema mwenye sikio na asikie. Mwenye sikio na asikie. Kama mwenye sikio na asikie, maana yake kuna mtu hana sikio ndio maana asikii. Mfano mmoja wapo ni Ufunuo 13 mstari wa 9. Sitasoma, lakini ukiweza kuandika andika, siku ukiweza kupitia utapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna faida nyingi sana, nyingi sana kama unaisikia sauti ya Mungu, unaisikia sauti inayotoka kwa Mungu. Nimesema sauti ya Mungu au kutoka ulimwengu wa roho wa nuru, unaweza ukasikia sauti ya Mungu, unaweza ukasikia sauti ya Bwana Yesu. Unaweza utatenganisha kulingana na maelekezo. Sasa kama mfano unasikia sauti, mwanangu acha dhambi, nitumikie. Mimi nilikufa msalabani kwa ajili yako. Huyo ni nani? Huyo ni Yesu. Yaani wewe mwenye ufahamu wa rohoni ushaelewa tayari. Ndio hapo sasa kutengeneza kwamba anayezungumza ni Mungu Baba, Mungu Mwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama utasikia mfano sauti, kuna siku nilisikia mimi sauti kwamba mwanadamu niliyemuumba kwa mfano wangu ameniacha. Ameniacha, nimemuumba kwa mfano wangu ameniacha. Hiyo sauti ilizungumza mara nyingi. Nilijikuta naandika somo moja lenye maonyo makali sana. Yaani unaweza ukasema huyu mtu mbona anaandika mambo magumu kiasi hiki? Niliandika somo lenye maneno magumu sana juu ya watu wanaomwacha Mungu. Sauti ile imezungumza mara nyingi, mwanadamu niliyemuumba kwa mfano wangu ameniacha. Hapa anayezungumza ni Mungu Baba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaweza ukasikia sauti ya malaika. Wangapi walisikia sauti ya malaika kwenye Biblia? Hata wiki iliyopita tulikuwa tunazungumza habari za macho ya rohoni. Malaika akamuita Hajiri katika Mwanzo 21:19. Malaika akamuita Hajiri. Hajiri akasikia sauti ya nani? Ya malaika. Lakini pia wako watu huwa wanasikia sauti ya watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu Kwenye ufalme wake wako pia watu ambao wameokoka.